Stop, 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 kindly stop, kindly stop, kindly stop, kindly stop it, stop it, kindly, kindly.
Unagonga afisa. Unagonga afisa. Afisa gani? Afisa gani? Uko na kuingia ndani ya nyumba. Nilimwacha jana, sasa naona kwamba ni easy tu.
Tusikizane kwanza. Aki, please, Aki, kitambo tuite brother yako.
Ah ah, no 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 no, tafadhali. Ah ah, no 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 no
Please, Aki, please.
Please stop, stop fighting.
no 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 no.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, it's another fine day. So mkiweza kuangalia hapa hivi, nimeweza kupatana hapa hivi na Pato na nimeweza kupatana hapa hivi na Faith. So we are here to trying to make it kusolve. Pato alikuwa ameniambia kwamba nikiongea na hawa wawili ikiwezekana they can try and meet, waongee chini. Mwanzo jana alitoka kwa nyumba akamfungia kwa nyumba na akamwacha hapo hivyo, hawakusolve vizuri. Then this is the best time, maybe wanaweza kaa chini, they try to talk, tuone kama kuna uwezekano wa kuweza kusameana ama kuweza kusolve this. So guys, ensure kwamba subscribe on like hii video, let's hit 1K likes na ensure kwamba tunafika 200K subscribers na ensure kwamba utazama hadi mwisho alafu achilie comment yako hapo hivyo. Safi. Pato, mambo vipi?
Yes. Poa.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Haya, nimemuita hapa hivi. Let's try tusikie upande wake, tusikie ilikuwa vipi ka hapa nikafika hapo, tujue mkweli ni upi. Ni kakako ndo mkweli ama ni bibi yako ndo mkweli, sawa? So amefika hapa hivi na it's better aji explain hapa, tusikie kila kitu, sawa? It's better you explain yourself, tujue.
Ah, sasa ngoja kwanza nisalimie mtu wangu kwanza.
Haina shida, ukitaka kumsalimia msalimie tu,
Mambo.
Sasa anasalimia nani?
haina shida.
Anasalimia nani Levyne?
Sasa baby nakusalimia. Kwani kukusalimia sasa jana ulikuja vizuri?
Kwanza wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe.
Si jana ulikuja vizuri?
Wacha kuniita babe.
Alafu hatukuongea.
Wacha kuniita babe tafadhali.
Si unisalimie tu.
Tafadhali, tafadhali unaweza kuja ukae
Unajua
Salamu tu.
chini tafadhali.
hapana, unajua siku hata
Salamu.
Kaa chini, hatuko hapa hivi tuanze kusumbuana.
kifika hapa. Wacha zake ndio salimia unye nasalimia kila siku. Ati babe, babe. Kwanza hiyo jina babe achana nayo, hata usiniite babe.
Sasa mtu unanisalimia kwanza.
Najifanya tu unijui.
Si unafaa unisalimie, sijajua umeenda wapi kutoka jana, sijajua umeenda wapi.
Jifanye sasa nilikuwa niende wapi? Wewe kama unaleta jokes wewe.
Sasa hata mtoto amekumisi, mtoto anataka kukuona, wewe sijui umeenda wapi.
Levyne. Tafadhali umenitia nini?
The reason as to tumekuja hapa hivi, it's wewe uongee your part.
Ah.
Unasikiza Faith?
Si sasa baby nakusalimia kwanza, nakusalimia.
You talk, tusikize kwako, tusikize na kwake.
Mtoto anataka kukuona kwanza.
We know the truth.
Hiyo jina babe,
Sawa?
Mtoto anataka kukuona.
hiyo jina babe hiyo ndio ite wenye anafaa kuita babe. I'm not a baby. Unasikia? I'm not a baby.
Sasa unataka niite nani mwingine? Wewe ndo baba wa watoto wangu.
Hey.
Unataka niite nani tena baba?
Ah, hiyo ni yako bana.
Si wewe ni baba mtoto wangu?
Tafadhali mimi nimekuambia kwamba ile mambo umefanya, ile mambo umefanya with my own brother, I cannot believe that ni wewe mwenye nilikuwa natumia pesa.
Na si brother yako ndo aliniforce hizi mambo zote.
Sasa hauna akili, hauna akili wewe.
Eh?
Yaani which means anybody, hata saa hizi tukitembea kwa barabara mtu yote akuforce, utakubali.
Si anybody. Si anybody. Huyo ni brother yako kitu ya kwanza.
To some point,
Hata tukikosana na wewe saa hii huko nyumbani mtapatana na brother yako. Brother yako atabidi kuitwa brother yako.
sir, to a Faith, to a point uende na brother yangu.
Hakuna chenye kina change.
To a point uende na brother. Unajua nafaa nikuitaje?
Si mimi ni bibi yako.
Hata
Mimi ni bibi yako.
Levyne, tafadhali.
So Faith, iko hapa hivi. The reason why tuko hapa hivi si kuclaim bibi ya mtu, kuclaim nini. Sawa? We are here uambie ni bwana yako, bro, akuite tu bwana kama vipi.
Ni bwanangu.
Hebu kwanza angalia kwa macho.
Si ati aniite.
Huyu mtu anakaa ni kama hakuna kitu amefanya. Yaani hata ukimwangalia huyu mtu
Huyu ni bwanangu.
Anasema una remorse.
Huyu ni
You don't feel like ni kama umekosea.
no.
nimekosea ndio, lakini sasa ataremain kuwa bwanangu.
Lakini sasa yani
Juu niko na mtoto na yeye, itaremain kukua tu hivyo.
oh, lakini alafu anacheka bana.
Si kucheka.
Unajua Levyne, najua nimekuja kujua kwamba huyu msichana ni kama amechukulia hivi vitu kuwa ni kama vitu za jokes.
Sasa baby unataka nifanye na sikia, sikia.
Ni kama yani ameona tu kitu cha mfano kitu cha kawaida. Yani kwa kivyake anachukulia like kwenda na brother yangu it's like the same way anaweza enda na mimi. But according to our clan, mtu yoyote ambaye anaenda na brother ya msee mwenye anafaa ite shemeji yake is a taboo. So hata sijui nitaelezaje wazazi wangu. I don't know. Nitaanzaje?
Ngumu.
Yaani uniform ndio ilimshtua, uniform ya kwa ati polisi ndio ilimshtua.
Si uniform, lakini pia wewe ukienda hizo miaka zote, ulikuwa una accept nifanye aje? Ulikuwa una accept nifanye? Ndiyo nimekosea, nimekukosea sana, lakini sasa utaremain bado kukua bwana yangu.
So ni kutu ilikuwa inasumbua. Ah, Faith, Faith jamani, kutu ndio ilikuwa inasumbua.
Sasa hiyo miaka yote yenye ameenda surely, ningefanya aje?
Eh?
Hiyo miaka zote.
Haukujua, okay, haukujua naenda hiyo miaka, haukujua naenda hizo miaka.
Nilijua, lakini sasa
Ah.
Haukujua na ndio miaka?
Nilijua.
Okay, so kwa uko very comfortable. Vile ulikuwa naye uko comfortable.
Siko comfortable. No.
Uko comfortable kabisa ambapo ya kwamba unaona kwamba ati vile nimenini, ni vile nilienda na yeye ni kawaida nimeenda.
Hapana.
Na mbona unasema ati nimeenda miaka yote?
Si basi babe unisamee.
Okay, sasa vile nataka kwenda miaka 5, vile nataka kwenda miaka 5 utafanyaje?
So usikie basi.
Utakuwa sasa na bro watatu sasa.
Ndio sasa nataka tusolve mambo. Ndio kama ni kuenda, tunaenda si wote na unaenda na familia yako.
No.
Si unaenda na sisi.
No, for now I'm not ready, please.
Eh?
For now I'm not ready. In fact, you're just wasting my time.
So unafaa kama ni kuni tusolve mambo before urudi.
Faith, Faith, Faith.
Alafu tuende wote.
Let's go direct to the point. Mwelezee what happened, ikafikia hapo hivyo asikie kutoka kwako what happened.
Okay, si uliwacha brother yako bado akikuja kwa nyumba. Sasa amekuwa sasa anakuja. Sasa hiyo siku yeye ndo alianza kunipea, alifika hivi kuanza kunipea maromance nini, anaambia nipeleke mtoto daycare. Alafu anaanza kunipea maromance nini nini. Na mimi sasa ikakuwa vile sasa ilikuwa acha tu nikubali niko na makosa. Eh?
Okay, sawa, umekuwa kwa makosa. Ile siku niliwapata nikikuja, ndio hiyo siku mlikuwa tuna yeye ama mlikuanga mke?
Eh, ndio hiyo siku moja yenye tulikuwa.
Sasa hiyo siku tu yenye nangoja siku inafanya
Eh, ndio
Faith, Faith.
siku inakuja ndio ilikuwa tu hiyo siku moja.
hiyo siku moja, ni hiyo tu siku moja.
Pato, Pato, mimi niko hapa hivi kusema kwa mkweli.
Unajua yuko serious this
Mimi nakuwa hapa kusema mkweli. From the interview ambayo tumekuwa pamoja, eh? Ndugu yake amesema kwamba ilikuwa mara 47.
Ndugu yake anadanganya. Ndugu yake anajaribu kudanganya.
mara
Mara 47.
Mi sitaki kupoteza familia yangu. Sasa nikipoteza bwanangu nitalea,
47, mara 47.
It's better we say the truth.
siwezi lea mtoto peke yangu.
Aish, na sasa huyo.
Eh?
Siwezi lea mtoto peke yangu. Huyu ni baba mtoto wangu.
Na sasa huyo. Huyu ni mtu kweli ati aki huyu.
Eh?
Huyu mtu ni unajua hata ananishangaa, hata ameniogopesha. Huyu mtu sidhani kama ni mtu real. Is just maybe a ghost.
Wacha kusema hivyo na hizo miaka zote zenye tumekaa.
I'm talking to a ghost here. No.
Si tumekaa miaka zote na wewe.
Ni kama naongea na spirit fulani. Yaani mara 47 uko comfortable kwa nyumba yangu.
Brother yako anajaribu kudanganya. Hebu kumbuka vitu zenye tumefanya na wewe saa hii. Ni vitu gapi tumefanya na wewe surely?
No, kitambo haiwezi kango ikafika tu ile siku yenye narudi ndiko ati ndio nilikuwa na yeye.
Hmm?
Unajua you are just trying to joke with my mind. Haiwezi kwa kwamba ati ile siku ambayo nimerudi ndio siku mlikuwa tu na yeye. Hiyo inamaanisha hata in fact kuna possibility ya kwamba my brother has been staying there with you.
Lakini si unajua mimi na mtoto wako tunakupenda, si ndio?
Wachana mambo na mtoto. Mtoto wangu ni wangu, hata si wako. Hata wewe hata sijui atakuita nani.
Na si mimi ndo nilimbeba for 9 months.
Enda uchukue huyo brother yangu muzae na yeye mtoto mwenye mnataka. Unasikia? Lakini mambo ya sijui ati oh, mara nini. By the way, I cannot accept anything from you.
So jaribu ku cool down tu, aki please.
Siwezi hata ufanye nini. Hata ufanye nini siwezi.
Jaribu ku cool down kidogo.
Na unless bro akuja hapa nijue shida iko wapi, ai nijue nani mwenye makosa, kwa sababu unasikia vile anasema, yeye anasema kwamba ndio siku hiyo siku ndio alikuwa na yeye.
Ah ah. Si kwanza tunafaa usolve mimi na tusolve si wawili kwanza.
Sasa mimi wewe nitasolve naye nini? Nitasolve naye nini? Mara 47 vile umesema kwamba alima ah ah ngoja mtu mgani?
Wacha kusikiza huyu mtu. Pia yeye anajaribu, hata sioni chenye ananisaidia huyu wa kamera hapa.
Hata ndiye amenisaidia kama angekuwa yeye.
Sioni chenye ananisaidia mimi hapa.
Kama angekuwa yeye, hakuna.
Sioni chenye ananisaidia.
Wewe ni msichana malaya kabisa. Hata in fact fanya hivi, wewe ndio utafuta penye utapeleka umalaya.
Si unisikize kwanza.
Wewe hata nani?
Mi tunakaa tu na wewe by the way. Wewe tunakaa tu na wewe.
Haiwezekani. Hiyo ni kama unaota. Unaota by the way, unaota. Levyne, hiyo anaota. Mimi nimekuambia tu vizuri kabisa. I know that my brother ni mtu ambaye asiwezi disown my brother. I cannot disown him.
Na si yeye ndo mwenye makosa.
But yeye naye anaweza kaenda penye anataka.
Yeye ndo aliniforce kufanya hizi vitu zote.
Najua brother yangu hata kama hataelewana ataishi kwa hapo, ni kwao. Kwetu ni kwao. Atakaa pale, siwezi mfukuza, siwezi fanya chochote. Unaona? Lakini huyu naye hapana.
Ah ah, huwezi sema hivyo.
Umekataa.
Babe, ona, sikia kwanza, sikia, sikia.
Ah, huyu hawezi kaa hapo hivyo. Hawezi kaa hapo.
Si usikie kwanza, sikia kwa aki ona.
Hawezi kaa hapo. In fact, una chenye utapata chenye, ngoja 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 ngoja.
Si unaona na sikia, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza,
Mimi
Please.
sikia
sitaki mpigane,
Fanya hivi.
kwanza, sikia kwanza.
sawa?
Ah, no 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 no.
Ah ah, si usikie kwanza, sikia kwanza.
Mimi ingekuwa nikupiga ningempiga jana. Unaona?
Sikia kwanza.
Ingekuwa nikupiga ningempiga jana, but niko na heshima kwa wanawake. Ndio maana nimemwacha.
Sikia kwanza.
Sasa anaona vile ana vile nilimwacha jana, sasa anaona kwamba ni easy tu.
Usikie kwanza, tusikizane kwanza. Aki, please, aki, kitambo tuite brother yako, please, aki please.
Ah ah, no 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 no. No, tafadhali. Ah ah, no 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 no. No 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 no.
Please stop fighting.
No.
Stop fighting kindly.
Levyne, naweza nikaenda.
Sawa? Stop fighting, eh?
Naweza nikaenda please.
Ah ah, usiende.
Okay. You've said there's something umesema kwamba like ungetaka kaka akuje mkae pamoja ndio si ndio?
Usiende.
Yeah, akuje nijue ukweli kabisa, nitembee nikijua ukweli. Nataka nitembee nikijua ukweli. Yeah, so juu hata nikikaa ninajua kwamba mwenye makosa ni nani, mwenye si wa makosa ni nani. Lakini hata kama nitapata makosa, ule ataremain kuwa brother yangu. Unasikia? Na huyu naye hata remain kuwa bibi yangu, ataenda penye anataka.
Na mimi bado nitaremain kukuwa bibi yako.
Na brother yangu si sasa ataremain kuwa brother yangu, tulikuwa tumefurahia, hata tuko naye poa. Ni vile sina uwezo wa kumtoa kwa boma, but ningemtoa aende. Hata sijui wazazi vile watasikia hii mambo, sijui vile kutakuwa. I don't know.
Lakini huyu naye hata in fact hata wazazi wangu watakusikia alafu wasikia kwamba naendelea kukaa naye, watanibebaje?
Ah, si usikie kwanza, tunafaa tu solve ndo brother yako akikuja, tukue sasa tu, umeshanisaidia. Si aki please, mpaka nakupigia magoti na usikii.
Hata ngoja ngoja, in fact mambo na housewarming yenye nilikuwa nimeplan huyu mtu jana zote nilicancel.
Kwanza umekuwa wapi kutoka jana?
Zote ziko cancelled.
Umekuwa wapi kutoka jana?
Ziko cancelled. Nasikia maswali ananiuliza zina maana.
Umekuwa wapi kutoka jana?
Hata nimekuwa so, ulikuwa na nani? Si nilikuwa kwa nyumba. Kana kwa hiyo nyumba na mlipe. Mimi nahama naenda kwa nyumba yangu. Unasikia baba? Naenda kwa nyumba yangu. Na sasa sherehe ambayo nilikuwa nimeandaa sifanyi na huyu. Anaingia kwa nyumba ya nani? Tena hata brother yangu sitaki kumuona kwa nyumba yangu. Kama tutasolve, mimi ukiniita nitakuja kwa heshima zako. Lakini kusema kwamba tukusolve na huyu turudiane, hiyo ni kitu ambayo anafaa kujua ya kwamba haiwezekani, it cannot happen.
Sasa na mtoto na sasa mtoto sasa.
Mtoto mimi nitachukua na nitalea.
Hapana, siwezi kupea mtoto. Mtoto anafaa kukaa na mama yake up to 18.
Nitachukua na nitalea.
Ah, tunafaa sasa tukae tusolve hizi mambo.
Fei, nitalea.
Jua kuna vile utalea mtoto na sasa mama yake ako nje.
Endo solve kwanza na polisi. Endo solve na polisi.
Mtoto hawezi kuwa nje. Mtoto ako na babake aje na hana mamake.
Endo solve na karao. Sijui uniform ilikuogopesha, sijui nini ilifanya tu kanini.
Ah, sikia, sikia kwanza.
Sasa hata ukiniangalia vizuri kabisa kile kitu nilikuwa nakupea, unaweza enda.
Hebu kunywa kajuice utulize hasira. Sawa, si utulie kwanza, tumekaa hizo miaka
Azim.
So, iko hivi, iko hivi.
zote na wewe.
Bro, can you give me a humble time? Kesho nikutafute, ukae chini na brother yako, tukae sisi wote pamoja, tujue vile tunafanya.
Unless kama itakuwa mapema kwa sababu nilikuwa nataka nitravel kesho jioni.
Ah, huwezi travel kama hatujamaliza hizi mambo.
Naenda nyumbani. So unless kama itakuwa morning hours, kwa sababu hata siku ya
Aya basi jioni. Ama basi kama inawezekana sasa jioni nikutafute tuongee.
jioni ya saa ngapi?
By saa 10. Sawa?
Lakini si ukuje kwa nyumba kwanza mtoto.
Hebu na wewe pia ngoja.
Kuja kwa nyumba kwanza. Si kuja kwa nyumba kwanza mtoto
By saa 10 today.
Yeah.
akuone.
Unajua kuna mafriends wangu wengi wanataka nione my parents nini, unasikia?
Ona baby, kuja ona.
So kama ni saa 11 it's okay.
Kuja kwa nyumba kwanza.
Yeah.
Nitakuja saa 11 ili kesho nirauke kwenda.
Kuja mtoto amekumiss. So kuja kwa nyumba
Okay.
Unasikia?
kwanza tu solve hizi mambo.
Alafu pia nataka ni plan vile nitachukua mtoto wangu naenda na yeye.
Sawa.
Na naenda na mtoto wangu.
Huwezi enda na yeye kama siko.
Unaona sasa zenye ameanza? Nitaenda na yeye.
Huwezi enda na mtoto wangu kama siko. Si mimi ndo nilimbeba.
Nakwambia nitaenda na yeye na hata hakuna vile utanifuata na hakuna vile utajaribu chochote kile, na kama unatafuta sasa kifo, kama unatafuta mimi nifungwe, ufuatane na yeye, ufuatane na yeye.
Huwezi enda na mtoto wangu kama siko. Lakini si usikie. Sikia, sikia. Si usikie kwanza.
Mimi nimeenda bro.
Umeenda bro?
Hebu sikia, sikia kwanza.
Okay, sawa. Nakutafuta, acha nimtafuta mmoja.
Sikia kwanza. Si usikie.
Wa, so hii mambo ni ngumu. Wa, tafadhali, tafadhali. Kore.